Kuna mambo yametajwa tajwa kidogo na nikaona nikana kwamba Mungu alikuwa pamoja nami pia wakati akiniambia niongee kuhusu hili. Nitaongea kuhusu moto wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa wale wazungu unaweza sema fire of the Holy Spirit. The blood must come before the fire. Blood of salvation comes before the infilling of the Holy Spirit. Once the life is cleansed, the fire will fall. Bwana Yesu asifiwe sana. Damu ni lazima ije kabla ya Roho Mtakatifu. Kwa nini nasema hivi? Kwa sababu baada ya kumpokea Yesu, ukishampokea Yesu ndio sasa Roho wa Mungu atakuja ndani yako. Na nitakapoendelea kuongea utaelewa kwa nini nasema hivyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Tukienda katika kitabu cha Mark 16:15, wacha tusome pale. Moto wa Roho Mtakatifu unatangulizwa na damu ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
The blood must, yani ni lazima kabisa damu itangulie kabla ujao wa Roho Mtakatifu. Na kwa wale wako na Biblia, nilikuwa nimeona kuna msomaji alikuwa kama anaweza nisaidia pia nitafurahi. Mark 16:15.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe.
Akawaambia, enendeni ulimwenguni mote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe.
Aaminie na kubatizwa ataokoka, asiyeamini atahukumiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende Mathayo 3:11.
Kwa kweli mimi nawabatiza kwa maji na kwa moto na toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. John the Baptizer introduces the anointer. The anointer and the baptizer. John stands into the river of cold water, but Jesus Christ stands in the river of liquid fire, fire of the Holy Spirit. Because we have the gospel of fire, we have a red hot gospel. If the gospel doesn't melt the ice of sin, it is not the original gospel of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yohana anasema kwamba kweli mimi nawabatiza kwa maji kwa ajili ya toba, bali yeye ajaye nyuma yangu ana nguvu kuliko mimi, wala sistahili hata kuvichukua viatu vyake. Yeye atawabatiza kwa Roho Mtakatifu na kwa moto. Hapa Yohana alitangulia akawa anabatiza watu katika maji, na hapa anawaambia watu ya kwamba mimi nawabatiza tu katika haya maji, lakini kuna mtu anakuja nyuma yangu, moto ambao unateketeza. Na hapa unaambiwa kwamba kama injili yako haina moto, basi si injili ya kweli. Maana injili ya kweli inatakana iwe na moto wa Roho Mtakatifu. Wakati umekuwa na moto, basi ni injili itapenya, hautakuwa na kazi ngumu ya kufanya. Moto ule utapenya, utayeyusha dhambi, utayeyusha magonjwa, utayeyusha kila kitu kiovu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sina neema kuzunguka mpaka niingie hapo kwa shirika, nitanena tu hapa na utaelewa. Bwana Yesu asifiwe sana. Umuhimu wa kuwa na moto. Umuhimu wa kuwa na moto. Twende katika kitabu cha Waamuzi 15 mstari wa 4 na wa 5. Wale wazungu wataita Judges. Judges 15, Judges 15:4 to 5.
Samsoni akaenda akamkamata mbweha 300. Kisha akatoa vienge vya moto akawafunga mbweha mkia kwa mkia, akatia kienge kati ya kila mkia miwili. Alipokwisha kuviwasha moto vile vienge, akawachia mbweha kati ya ngano Ya Wafilisti akayateketeza matita na ngano hata na mashamba ya mzeituni. Ndipo Wafilisti wakasema, ni nani aliyetenda hivi? Wakasema, ni huyo Samsoni mkewe yule Mtimna, kwa sababu alimchukua mkewe akampa mwenzake. Wafilisti wakaenda wakamteketeza yeye na baba yake kwa moto.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
In order to take revenge on his father-in-law, Samson took 300 foxes, 150 pairs, tied their tails together, set the tails on fire, and set them loose in the harvest field of the sinners. Bwana Yesu asifiwe sana. And this caused them total destruction. Samsoni alipoudhiwa, alichukua mbweha 300 akawafunga, maana aliona yeye hatafanya akiwa peke yake. So akachukua mbweha 300 akawafunga mikia, na mbweha wana mikia yao iko na manyoya manyoya kwa nyuma. So akaweka moto na akawaachilia wale mbweha, akawatuma katika mashamba ya Wafilisti. Wale mbweha wakapita wakichoma ile ngano. Kulikuwa na destruction kubwa sana wakati ule. Bwana Yesu asifiwe sana, ambayo iliwaudhi watu wale. Ngano ilichoma, chakula iliharibiwa, kila kitu kikaharibika kwa sababu ya mtu mmoja aliyekasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Twende katika kitabu cha Luka 12:48. Najua neno bila maandiko huwa haliendi, lakini neno likiwa na maandiko linakuwa neno lililo na moto pia.
Na yule asiyejua naye amefanya astahilio mapigo, atapigwa kidogo, na kila aliyepigwa vingi, kwake huyo vitakuwa vingi. Naye waliyemwekea amana vitu vingi, kwake huyo watataka na zaidi.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Luke 12:49.
Nimekuja kutupa moto duniani, na ukiwa umekwisha washwa, ni nini nitakalo zaidi?
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa Yesu Kristo alikuja kutupa moto duniani. Alikuja kuachilia moto duniani. Maandiko yanasema kwamba Jesus took his disciples, paired them together, put the fire of divine authority upon them, and set them loose into the villages of the. Sasa wakati mwingine nakaa na kuona kama nimeketi na sifanyi kazi ya kuwaleta watu katika ufalme wa Mungu, kumbe sifanyi mapenzi ya Baba. Maana mapenzi ya Mungu alikuja tu kuachilia moto. Ndio maana alipokuja alikaa na wanafunzi kwa muda mwingi sana. Nilisikia pasta mwingine akanichekesha sana akisema kwamba fear women, ogopa wanawake. Maana wanaume walikaa na Yesu kwa muda wa miaka 3, lakini bado hawakuwa wamemwelewa Yesu. Wanawake ndio walionyesha angalau kuna kumwelewa kidogo, maana hata alipokufa wao ndio walikuwa kwanza kwenda kaburini. Sasa alikuwa anaongeza kwa anasema kama mtu atanyoa nyusi zake achore tena, basi muogope. Ndio akawa anasema eti ogopa wanawake. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua ubiri nao ongeza ongeza ubiri pia na wanasiasa. Ongeza ongeza mambo mengine kidogo. Wakasema ogopa wanawake. Kama mtu atanyoa nyusi zote hizi achore zake, basi muogope. Sasa Yesu akawachukua wale wanafunzi, akawatuma wawili wawili katika miji na vijiji, ili waende wakafanye mapenzi yale yeye angefanya. Bwana Yesu asifiwe sana. And this did a lot of damage to Satan's cause. Petero ambaye alikuwa ni mwanafunzi wa Yesu hakuweza kufanya lolote kabla ya kupokea moto. Sote tunamjua Peter na wengi wanajua kumtaja, wengi wamemhubiri. Huyu Petro akawa anamkana Yesu. Wakati ule Yesu anataka kwenda kusulubishwa, Petro akasema mimi nitakufa na wewe, mpaka akakata mtu sikio. Yesu ndiye alifanya tu kumrudishia, lakini akaona mtetea Yesu kwa hali yoyote. Yaani ile ni kuonyesha kwamba alikuwa tayari kufa naye.
Anachapa hata haongei, kwa sababu masaa yake ya kutimiza mapenzi ambayo alimleta duniani yalikuwa yamekwisha wadia. Petro alipoulizwa akafatwa, akaulizwa, akaambiwa, unajua nimekuja kujifunza kwamba kumbe watu wakikaa pamoja sana huwa wanafanana. Hata kuna mtu hapa anaweza kuhubiri watu wafikirie ni Reverend amehubiri kwa sababu amekaa na yeye sana. Siku moja kuna wageni juzi tulikuwa na kesha pale kwangu. Sasa bishop alikuwa yuko, mimi ndio niliwapokea kutoka Mombasa. Walikuwa pamoja na Joyce Lay. So nikasikia Joyce Lay akiambia mwingine eti huyu hata amegeuka amefanana na bwanake. Eti wamekaa sana wakafanana. Kumbe watu wakikaa pamoja sana wanafanana. Sasa hapa Petro akapata akaambiwa hata wewe tunaona ni mmoja wao. Maana hata kutembea kwako unatembea tu kama yeye. Hata kuongea kwako ukiongea tunasikia tu kama yeye anaongea. Lakini Petro akasema simjui. Simjui, ataitwa sasa wanasemaga muntambe. Muntambe muno. Yaani simjui kabisa na wala sijawahi kuwa naye. Akamkana Yesu, lakini shida yake ilikuwa ni kwa sababu hakupata moto wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Alikuwa hana moto. Wakati mwingine unaweza kana hata mchungaji wako upate tu akiongelewa na watu. Juzi nilikuwa naambia watu kanisani ya kwamba kuna hatari katika kumnyoshea maziwa Bwana kidogo. Sijakuja kufundisha somo hilo, lakini Mungu ameona nigusie. Alipolewa, Nuhu alilewa kabisa akawa hajielewi mpaka akaanguka chini. Unajua watu wa zamani walikuwa wanakaa kama Wamasai. Ndio tulikuwa tunaambiwa hapa na mtumishi kwamba tumesahau mila. Hivi sote hapa tungekuwa tumevaa maleso, tumevaa maajabu ajabu. Sasa hawa watu walikuwa wanafunga maleso. So huyu alipolewa sana akaanguka chini akajisahau na nguo ikamtoka. Mtoto wake mmoja akaja akamwona babake akiwa uchi. Akasema, akamwangalia akasema huyu baba ako uchi. Sasa badala amfunike akaenda kuambia ndugu zake. Akawaambia, jameni, nimempata mzee ako uchi mazee. Amelewa hata hajielewi. Wale wawili walikuwa na hekima, wakachukua nguo wakashikilia moja huku na moja huku, wakasema twende kinyume nyume. Wakaenda kinyume nyume na wakamfunika nguo, baadaye wakageuka wakamfunika. Hawakumwona uchi wake. Walevi huwa ni waongo, huwa hawalewagi eti wajisahau. Wanajisahau kwa sababu nguvu zimeisha, lakini akili iko timamu, huwa wanajuaga. Sasa mtu anaweza kuwa ako na grudge na wewe, atalewa aje akutukane, adanganye kwamba ni pombe, kumbe alikuwa anataka afanye vile alikuwa anataka kufanya. Juzi nilikuwa naambia watu kwamba jamaa mmoja akawa amemwekea babangu grudge ya kumtukana. Tulikuwa kule Mwatau tukiwa wadogo wadogo, baba ndo anang'ang'ana na huduma, ametumwa na Mungu pale kuhubiri, hana chochote, ameambiwa na Mungu aache kazi Mombasa, watoto ni wadogo tu, watawalisha nini? Tumepiga miguu pale, tumepigwa na jua, mambo mengi yamefanyika. Sasa kwa pale anang'ang'ana kujenga kanisa, alijengea maana ni mashambani, sadaka zenyewe za mnavu na mahindi. Sasa kawa pale mtu wa Mungu anang'ang'ana. Jamaa mmoja akaja rafiki yake, najua waliachiwa ng'ombe, walikuwa wameachiwa ng'ombe za urithi na baba yao. So yeye aligawanywa zake na brother zake. Babu alikuwa na bibi mbili, alikuwa hajaokoka. So alikuwa ameoa bibi mbili. Sasa ng'ombe zikagawanywa kulingana na mabibi. Babangu mamake ndiye alikuwa kwanza, akapewa zake, wengine wakapewa zao. Sasa kuna transaction fulani ilikuwa inaendelea na rafiki yake mmoja ambaye alikuwa ni kazini yake, akaja na jamaa yake mwingine. Sasa kumbe wamesurvey, wameona unyonge wa baba, wameangalia kila kitu. Sasa anatafuta vile atamwongelesha. So akaenda kalewa kabisa, kalewa, kalewa, alafu akaja ndo akaanza kumtukana, jinga sana wewe, jinga sana, unatuambia nini, wokovu nini? Kanisa lenyewe ni kama lori, maana lilikuwa limejengwa mabati yako kwa mhubiri peke yake, huko kwingine kulikuwa kuna mabati. Kanisa ni kama lori, eh? Dereva ndiye hanyeshewi na mvua, lakini abiria wananyeshewa. Washirika wamekuwa abiria. Sasa ulevi si kitu eti mtu analewaga akili haijui. Kuna vitu Yule mtoto pamoja na kizazi chake. Sasa nilikuwa nauliza watu ya kwamba je, mwenye makosa alikuwa ni nani? Makosa alikuwa ni ya Nuhu ama alikuwa ni ya mtoto? Makosa alikuwa ni ya Nuhu, si ya mtoto. Mbona alilewa akajiacha uchi? Hangejiacha uchi, mtoto hangemuona. So wakati mwingine sisi kama watumishi tunaweza kuwa tuna makosa kabisa. Hata saa zingine tunajuaga hapa nimefanya makosa. Lakini sasa kwa kile kiburi cha utumishi siombi msamaha. Niko pale najizatiti. Sasa mtoto na wewe unakuja. Bwana Yesu asifiwe sana. Japokuwa maandiko yanatuambia wazazi tusiwachokoze watoto wetu, lakini sisi watoto pia tukae vizuri, tusije tukabeba laana ambazo hatungezibeba kwa sababu ya wazazi. Wakati mwingine Mungu anaweza kukufunulia mnyonge wa mtumishi wako, lakini anakufunulia ili umsaidie, si kwamba ukawaambie wengine, si kwamba ukaongee, umsaidie ili mambo yaende sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hapa bila moto Petero alimkana Yesu. Bila moto Petero alifanya makosa mengi sana. Huyu Peter. Sasa bila moto unaona vile mambo yanakuwa mabaya. Itakuwa ni masikitiko sana kukimbia kimbia bila moto, kuendaenda bila moto wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. God said, not by might nor by power, but by my spirit. The Holy Spirit is not an option. If you want to be effective, we must be filled with the fire. Bwana Yesu asifiwe sana. Kukimbia kimbia bila moto kuna hatari. Ndio utaenda kuhubiria mtu mwingine ujipate wewe ndio umeanguka badala ya kumleta kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka baba yangu akishuhudia ya kwamba alipoitwa na Mungu, najua ushuhuda wake ni mrefu sana, huwa siwezi kusema wote, lakini kuna vipengele huwa vinanifundisha. So alipoitwa na Mungu akawa hataki kwenda Maktau, maana watoto wake ni wadogo. Maktau pale kuna jua, watoto watakula nini? So yeye akasema atakuwa anatuma wahubiri waende wahubiri alafu awalipe, lakini yeye asiende. Akatuma mhubiri wa kwanza. Mhubiri wa kwanza akaenda akaanza kuhubiri. Maktau kulikuwa ni mahali pa uchawi, yaani wachawi wala wachawi, si wachawi wa sahihi. Najua sahihi hakuna wachawi. Wewe ni mchawi na unajificha ficha kanisani. Si utoke hapo chukua microphone utuambie mimi ni mchawi usinichezee. Mbona unajificha? Mbona unakaa pale ukiharibu kazi ya Mungu polepole na hatujui? Ungejitoa kabisa utangaze vitu. Sasa kulikuwa hivyo pale kwa kitabu. Kulikuwa na wale wachawi wa kutangaza vitu. Yaani ukikutana naye anakwambia tutaona jua litokomee pale. Sasa tuone Mungu wako na wangu ni yupi mkuu. Sasa huyu jamaa akatumwa pale, alipofika pale nafikiri uchawi ukamweza. Maana ameenda kuhubiria walevi na kumbe hana moto. Akaketi pale anahubiria walevi. Sasa akaambiwa na walevi, kama utatuhubiria tuokoke, njoo basi tuketi pamoja hapo tuambie neno. Akasongea akaanza kusema neno, kusema neno, akaambia basi kama tutaokoka onja kidogo na wewe kama sisi, alafu tutakuwa umetusogeza karibu. Akaonja, wakacheka, tumemweza. Jamaa akaanguka karibu Mombasa. Katuma mwingine naye akaangusha akarudi. Mungu akamwambia nakutaka wewe ukahubiri. Na kweli alipotii, mambo mazito yalifanyika, mambo ya kupita kawaida ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachawi walikombolewa, waganga walikombolewa na watu wengi. Kulikuwa na nabii pale, mme wangu nyanyake alikuwa ni nabii, nabii tena nabii mwenyewe, lakini si nabii wa Mungu, nabii yule wa Taita. So yeye alikuwa akisema mvua itanyesha na wakutoa ng'ombe ni nani, anakuja mpaka kwako akwambie wewe ndio utatoa ng'ombe, na usipotoa utapata na mashaka makubwa sana. Utatoa ng'ombe ile ichinjwe huko mlimani, watu watoe sadaka na mvua inyeshe. Na mvua kweli inanyesha. Na watu walikuwa hawalimi Friday, kulikuwa siku imetengwa, hakuna mtu atakijaribu kuingia shambani utakiona, unaweza hata kupoteza maisha. So huyu mama, baba alipotuma pale, huyu mama alikuwa mshirika, yeye akaokoka, Mungu akambadilisha. Na vile wanatuambia, anasema kwamba walimfukuza pepo kuanzia asubuhi mpaka jioni. Pepo zilitoka za kila aina. Mama huyu alikuwa anaingia kwa maji na anatoka hajashika maji. Anatoka na mihogo, Makazi, kila kitu cha chakula yake alikuwa anaenda kuchukua kwa maji, na ameingia. Siku nyingine akaingia na mtoto akiwa kwa mgongo, akaingia akakaa pale, akatoka na chakula yake, na mtoto wake hajashika maji, hajameza maji. Alikuwa ni mtu amepagawa sana, alikuwa havai nguo, alikuwa anakula hata Rexona, zile pepo zikiamka anakula ile Rexona. So alipotuma pale, huyu mama alikamatwa na maana kijana wake ambaye ni anguo wangu mimi, nimeolewa hapo kwa hiyo nyumba. So yeye alipookoka akasema anataka na mama yake akaombewe, wakambeba akipiga nduru, wakaenda naye, akafukuzwa mapepo, akaombewa, akaokoka na akavalishwa nguo kwa nguvu akipiga nduru. Alikuwa hapandi magari, akilikuwa na petroli, pepo zinaamka, akapandishwa gari akapelekwa mpaka Mtito Andei. Mtoto wake alikuwa anakaa Mtito Andei, akapandishwa gari saa hiyo hiyo kwa nguvu na nguo amevalishwa. Mungu akafanya mambo mazito kupita kawaida, na ndio maana tuko hapa mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. So bila moto hakuna chochote kinaweza kufanyika. Unaweza enda kuhubiri na mambo yakakugeukia. Unaweza enda saidia mshirika aliyerudi nyuma na wewe ukarudi nyuma pamoja na yeye, kwa sababu hauna moto wa Roho Mtakatifu. You must, yaani moto ni wa lazima, lazima upokee moto. Kama hauna moto siku ya leo, lazima upokee huo moto wa kukusaidia kukupeleka mbele na kwenda mbele na Injili. Bwana Yesu asifiwe sana. The purpose of the fire, umuhimu ama ni malengo ya kuwa na moto. Tusome kitabu cha Matendo 1:8. Definition of power. Mwenye Bible anaweza nisomea.
Lakini mtapokea nguvu akiisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu na katika Uyahudi wote na Samaria na hata mwisho wa nchi.
Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mungu atakapojaa ndani yako, hakuna kitu kwako kitakuwa cha kukushinda. Hakuna chochote kitakushinda. Maana utakapopokea Roho Mtakatifu, basi nguvu ya Mungu itaingia ndani yako, nguvu ya kukusaidia kwa kila jambo, nguvu ya kubeba ndoa yako. Kuna watu hushindwa na ndoa kwa sababu hawana nguvu ya kubeba ile ndoa. Hakuna nguvu na mambo yanakulemea na unaenda kuacha ile ndoa na kuondoka. Lakini ukiwa na nguvu ya Mungu utaweza kubadilisha situation ya aina yote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Petro bila nguvu hangeweza kufanya chochote. Hawa wanafunzi bila nguvu hawangeweza kuhubiri. Hakuna chochote kingeweza kuendelea bila nguvu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Utapokea nguvu siku ya leo kama hauna nguvu, na kama ulikuwa nayo basi itaongezewa. Maana Ezekieli anasema ya kwamba alipoingia katika maji aliona maono akiingizwa kwa maji, maji yakafika katika magoti, maji yakafika katika kiuno, maji yakafika huku, maji yakampanda mpaka akampita na mpaka akaogelea. Kuna nguvu kiwango kiwango, inategemea umejaa ukafika wapi. Bwana Yesu asifiwe sana. Roho Mungu anapoingia ndani yako atakusaidia kujazwa mpaka uogelee na mambo yako yatakuwa rahisi kuyabeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii nguvu, maana ya nguvu ni kwamba ni nguvu iliyo katika store, nguvu inayotungojea, nguvu zilizoko kwenye ghala. Nguvu ya Mungu iko pale, inangojea, inakungojea. Si kwamba tunaenda kuichukua ng'ambo, si kwamba tunaenda kuichukua popote, iko hapa, hata sasa iko hapa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya Mungu ni uitafute tu, utaipata, inakungojea. Mwambie Mungu, niko hapa, nahitaji nguvu ya Mungu, nahitaji ukanitumie, nahitaji kukuona yoyote. Hata ukiondoka watu hawajui kwamba hauko kanisani siku ya leo, maana hauna faida yoyote katika ufalme wa Mungu. Ukipata nguvu, basi kila mmoja atarealize uwepo wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata kama hauna cheo kanisani. Siku moja baba akawa anatuambia ya kwamba alipookoka akajawa na nguvu ya Mungu. Alikuwa si mzee wa kanisa, alikuwa si mtumishi kanisani, hana cheo chochote, lakini akiingia pale mlangoni kila mtu anagundua ameingia. Kuna mtetemeko fulani unajidhihirisha, kuna uwepo fulani, yani mazingira yanabadilika, maana kuna mtu wa tofauti ameingia pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanaanza kugeuka, wengine wanaenda kumwambia kwa siri, tuombee, wako na magonjwa yao yanawashinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio kuna nguvu iko katika ghala inakungojea. Nguvu hii inafananishwa na kijiti.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
You are nothing without power. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kijiti cha baruti huwa kikiwa peke yake hakiwezi kufanya chochote. It is nothing in itself. In order for it to explode, it needs to tap into the energy of the fire source. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile kijiti cha baruti kikiwa peke yake kama hakijaundwa. Mimi wakati wa Krismasi siku nyingine nikashtuka sana, nikashtuliwa na watoto wanatengeneza hizo vibaruti vyao, alafu wanakuja kugonga kwa ukuta. Sasa nikasikia pu, nikashtuka nikiwa kwa nyumba, kuangalia kumbe ni watoto. Nikaanza kuwagombeza, jamani, mtatoa roho. Sasa hiki wewe unafananisha na hiko kijiti, wakati kiko peke yake hakijaunganishwa na ile source. Wakati wewe umeunganishwa, basi utakapoachiliwa ule umbali ungeenda, sio umbali ungeenda ukiwa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Utaruka, ile baruti huwa inaruka, inafika mbali sana. Sasa wakati umepokea nguvu ya Mungu, umepokea uwezo wa Mungu, umepokea uwepo wa Mungu, basi unakuwa kama kile kijiti. Wakati umeachiliwa, unaenda umbali mwingine ambao mtu mwingine anayekujua kawaida akikuona hatajua ni wewe. Unakuwa mtu tofauti kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Taenda umbali ambao haungefika ukiwa peke yako. Wakati kuna wale watu ambao wako na magari, wakati unataka kuwasha gari, si lazima uchukue ufunguo ndio uwashe pale. Unapowasha pale ndio gari inawaka. Gari ikiwaka basi inapata nguvu na inaenda. Sasa ndio na sisi tulivyo, lazima tuwashe na nguvu za Roho Mtakatifu. Lazima tukubali kuwashwa. Unapowashwa basi unakuwa mtu mwingine, unabadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Unakuwa mtu tofauti. Kama ulikuwa mwoga mwoga, uoga unaenda. Kama ulikuwa mtu wa wasiwasi, ule wasiwasi unaenda. Unajua kuna watu waoga, hata ukimpatia maiki hawezi fanya chochote hapa mbele, anashindwa kabisa. Siku moja tulikuwa tunaambiwa kwamba tukiwa pale Mwakitau, mama mmoja ameambiwa amke ashuhudie watu, mali Mungu amemtoa. Akachukua microphone, akaanza kutetemeka, akatetemeka, jasho likamtoka mwili wote, na akashindwa kufanya kile ambacho anaenda kufanya kule mbele. So bila nguvu ya Mungu unaweza kuwa uko na ushuhuda kabisa wa kubadilisha mazingira, wa kubadilisha wengine, lakini unapokosa ile nguvu, basi unakuwa ule ushuhuda wako unakuwa ni nothing. Maana hauwezi kuongea, hauwezi kusema, hauwezi kupata stamina ya kusimama na kusema kile ambacho ungesema. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Roho Mtakatifu ni zaidi hata ya yale yote ninayosema, ni zaidi ya hiyo baruti, ni zaidi ya hiyo betri, ni zaidi hata ya generator. Maana hata generator pia ni mfano za kuwashwa, na sisi vile tunavyotaka tuwashwe, lakini Roho wa Mungu ni zaidi ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. What is the purpose of Pentecost? Malengo ya kujazwa nguvu na moto. Bwana Yesu asifiwe sana. Must receive the fire of the Holy Spirit just to be happy and blessed. You must use it. Get the word of Jesus to the ends of the earth. Bwana Yesu asifiwe sana. Nguvu ya Mungu huipokei tu urelax, tena nimepokea, unaenda kwa lugha ufurahi. Mimi siku hizi nanenaga kwa lugha, hata wengine nasikiaga huwa wanafundishwa kunena. Unafundishwa unene kwa lugha, sema raba shando ribo sheke rebe. Yaani watu wanafundishana, wanapelekwa class kuongea kwa lugha. Sasa si kwamba upokee nguvu sasa urelax, sasa uonyeshe watu vile unajua kunena, vile unajua kuongea kwa lugha. Hapana. Ukipokea nguvu tutakujua kwa matunda yako, tutakujua kwa matendo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hili neno utalipeleka mpaka miisho ya ulimwengu. Wewe peke yako unaweza jaza hili kanisa na watu waongeze vitu mpaka kule nyuma, watu waweke vitu mpaka hapa mbele, mpaka wahubiri wa hamu waje kuketi hapa.
Amen. Yeah.
Wewe peke yako, peke yako, wakati umejazwa na moto wa Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe sana. It is good to be addicted to spreading the gospel of Jesus and bringing in the lost.
Amen.
Ulewe kuleta watu kwa Yesu. Ni vizuri uwe addicted kuleta watu kwa Kristo. Yaani ukikaa wewe kazi yako tu ni kuambia watu kwamba Yesu anaokoa, Yesu anaweza. Hata kama hujui kuhubiri, nenda waambie tu niko na pastor wangu pale, akikuwekelea mkono basi utafunguliwa. Hiyo tu umefanya kazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa na kazi yangu mwingine, unajua pale kwetu watumishi nao wanakuaga sijui ni shida sijui ni raha sielewi. Yaani ukiwa watumishi unajaza watu nyumbani hata wengine hujui wametoka wapi.
Wengine hata hawajaokoka. So tukiwa pale kwetu tulikuwa na watu wengi sana. Kulikuwa kazi yangu mmoja pale alikaa kwetu na hajaokoka. Sasa alikaa mpaka akastadi vile baba anahubiri mpaka watu waokoke. Akaelewa vile watu wanaanzaga kuhubiriwa mpaka waokoke. Lakini akitoka pale anaenda kwa pombe, haiko pale. So akienda kwa pombe anaanza kufanya vile baba anafanyaga. So anaanza kuhubiria wenzake pale kwa pombe, na kwamba ukiokoka utakuwa hivi. Anamhubiria mpaka mtu anaingiwa na injili. Anasema, ai, hii injili ni ya kweli bwana. Si uniombee? Anasema, ai, niko na mjomba wangu, ngoja nikupeleke. Ataenda kuombea. Mjomba wangu ndiye anaombeaga watu. Sasa unaweza kuwa hujui kuhubiri, hujui kuombea watu, hujui kufanya chochote, lakini unaweza convince mtu umwongeleshe mpaka aelewe kwamba kuna wokovu na kuna kubadilishwa, na akija atapokea wokovu.
Hallelujah.
Sasa ni vizuri uwe addicted na hiyo. Yaani wewe vile watu sijui ni kina nani tulikuwa na wao Mombasa. Tulikuwa tunaenda Mombasa wakati mwingine tumeitwa na mke wa vice president. Nikapata bahati na mimi kwa pale karibu karibu nikamsalimia na mkono. So tukiwa pale akawa anatuonyesha watu aliowabadilisha. Watu ambao walikuwa addicted na madawa ya kulevya. Mpaka wengine walioana wakiwa katika hizo hali na wakawa na watoto katika zile mapango za madawa ya kulevya. Tukawa tunaona vile walivyobadilishwa, vile Mungu amewabadilisha. Watu walikuwa addicted mpaka wakawa kama wajinga. Mtu ako yaani hajielewi. Sasa vile walikuwa wanajiona, maana walikuwa wameshikwa wakati walikuwa addicted, vile walikuwa wameshikwa pale, wao wenyewe walipojiona walianza kulia wao wenyewe. Wakawa wanasema tena ni mimi huyu? Ni mimi kweli? Eh, ni wewe. Sasa vile wao walikuwa addicted na zile vitu, sisi tunakuwa tunatakana tuwe addicted na kuleta watu kwa Yesu. Maana hayo ndio malengo yaliyomleta Yesu akateseka msalabani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama si hilo Yesu angekuja. Yesu angekuja duniani. Lakini alikuja ili mimi na wewe tufunguliwe. Na tutakapofunguliwa macho, basi tuwafungue na wengine pia. Bwana Yesu asifiwe. Things of this earth will come and go, but God's kingdom will last forever. Neno la Mungu litaishi milele na milele. The blood of Jesus, ambapo ni damu ya mwana kondoo, is medicine to us but poison to Satan. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii damu ya Yesu, ukigundua umuhimu wa damu ya Yesu, basi itakusaidia sana katika maisha yako. Maana damu ya Yesu ni sumu kwa shetani. Unaona vile unaendaga unakula chakula, wakati mwingine unaumwa na tumbo, unasema ai, sijui niliwekewa sumu, sijui nilifanyika nini. Basi kwa shetani ukiwa na damu ya Yesu ndio inamfanya hivyo. So ukiwa unatumia damu ya Yesu, basi ile damu ya Yesu inakusaidia ukae mbali na shetani. Hii damu ya Yesu inakufungua. Unafunguliwa magonjwa, unaponywa magonjwa, unawekwa huru. Watu wengi huona tukiwa tunaongea hivi, tunaweza ongea uone kama ni hadithi. Siku moja nilikuwa napewa ushuhuda wa mama mmoja ambaye alikuwa Muislamu. Huyo mama alikuwa na mtu ambaye alikuwa si bwana yake, lakini alikuwa anakuja kwake na alikuwa hajaokoka. Sasa siku moja akaamua kuokoka, akaja akaombea wokovu hapa hapa Kenya na hapa hapa Coast, si kwamba ni hadithi ya ng'ambo. So alipoombea wokovu akasema, nitafanya nini ili huyu mtu aniache, maana hataki kuniacha. Akafundishwa kuhusu damu ya Yesu, ajifunike na damu ya Yesu ili yule mtu asimkaribie. Sasa alipoingia kwa nyumba yake akaomba, akasema, Mungu, najifunika na damu yako usiku wa leo, huyu mtu asinipate na mashetani asinione. Sasa yule mtu kweli usiku ule akaja. Alipokuja akasimama kwa mlango, akasema, mimi siingii kwa hii nyumba. Akaambiwa karibu. Hapana, mimi siingii. Kwa nini? Naona damu kila mahali, kuna damu hapa, kuna damu hapo kabisa. Akaambia sioni damu, damu hizo hapo sioni. Sasa unajua yule mtu alikuwa ni mtu wa mapepo, kumbe alimteka yule mama na mapepo. So alipokuja akakutana na damu ya Yesu. Kumbe unaposema the blood of Jesus, huwa inashuka na inafanya kile ambacho inatakana ifanye. Unapoitisha damu ya Yesu, huwa kweli inashuka na kufanya mambo. Wakati unaombea mgonjwa unasema damu ya Yesu mtakase, kweli huwa inashuka.
Na inamtakasa. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukijua kutumia damu ya Yesu, wewe utakuwa sawa. Shetani hatakukaribia, maana kwake ni kama sumu kubwa sana, sumu ya kummaliza. Bwana Yesu asifiwe. Kutokumwamini Mungu ni uhalifu wa kiakili. Yaani kama wewe uko kwa wokovu na humwamini Mungu, yaani uko 50-50, basi utakuwa bado hujakamilika vizuri. Utakuwa ukamilifu wako bado haujakamilika kiakili. Wacha nitumie mtumishi wetu anasemaga kwamba kuna mambo mengine yanaongea kwa Biblia, si kwamba tunakutukana, yako kwa Biblia na yako pale. Sio tukiongea yanaonekana kama ni matusi, kwa si matusi. Kwamba kama huamini Mungu basi uko na uharibifu kidogo kiakili. Maana Mungu yuko na tunaamini kwamba Mungu yuko, tunamwamini, ndio maana tuko hapa na tunajua kwamba baada ya hapa duniani kuna mahali tunaenda. Sasa kama uaminifu wako hutakamilika, inaonekana wewe haujielewi, hauelewi unafanya nini kanisani, haujielewi kwa nini uko hapa, na kisha uelewi unaenda wapi. Kwa hivyo ni lazima uaminifu wako ukamilike, uamini kwamba Mungu yuko na anafanya mambo. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaweza kukusaidia. Juzi niliketi nikawa na tafakari, nimeangalia angalia mavitu, nikaangalia vitu kwa internet na nikaona kwamba tunakuwa discouraged sasa hivi kunywa madawa. Kuna discouragements zinaendelea mpaka kwa wale wanaotengeneza madawa. Sasa nikaanza kuuliza, wakati ule baba akiitwa na Mungu alikuwa anahubiri injili ya kutokunywa dawa, wakawa wanapigwa vita mpaka wanapelekwa kwa machifu, wanapelekwa kushtakiwa. Sasa nilikuwa nasema sasa imefika wakati ndio kuishi kwa imani sasa. Sasa itabidi tuishi kwa imani, tumwamini Mungu moja kwa moja. Nakumbuka sisi wakati tukikua, nilikuwa hatujadungwa masindano, hatujakunywa madawa, tumelelewa hivyo na tumekuwa hivyo mpaka tukawa watu wazima. Nakumbuka nilienda kulazimishwa dawa nikiwa secondary school. Sasa nimerudi mgonjwa, niko pale Tomet, nimeshindwa kwenda darasani. Nikaletewa dawa, nikazingirwa na wanafunzi, nikamwambia huyu hakunywagi dawa, mkimwacha hapa hata ikunywa ataitupa. So walimu wakasimama na wanafunzi wakanizunguka na maji nikapewa, lazima nikunywe ile dawa. So nikasema sasa hapa nitafanya nini? Hapa naingizwa kwa gari, maana ilikuwa ni dhambi kunywa dawa. So nikachukua ile dawa nikaweka kwa mdomo, nikakunywa maji haraka haraka, wakasema ashakunywa, akaenda. Kumbe nimeweka hapa chini ya ulimi. Walipotoka nikaitoa nikaitupa. Sasa ule uchungu wa ile dawa, unajua mimi sijawahi kunywa dawa. So zile chembe chembe zikipita nilipona. Nikaamka pale nikarudi darasani na sikugonjeka tena, kwa sababu mwili wangu haukuzoea madawa. Bwana Yesu asifiwe sana. So kuna kuamini Mungu moja kwa moja. Nakumbuka tulikuwa tunagonjeka, unashikwa na malaria, unaambiwa hakuna kwenda hospitali, kaa hapo mpaka upone, mwamini Mungu. Na unakaa pale unagonjeka mpaka malaria inaisha, unaamka na unaendelea na maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hii tumedilute ile imani kidogo. Sipingi dawa, hata mimi nakunywaga, but huwa nakaa na jukumu ya kwamba tumepunguza ile imani. Na sasa madawa mengine yamekuwa tena yanaingiza watu mashakani. Mpaka sasa hivi watu wameweza kutafuta tafuta watafanya nini? Maana hata kama hizi dawa za pressure, ukishikwa na pressure, kuna dawa ukipewa, sasa ile dawa ukianza kunywa unaikunywa maisha yako yote. Ni kumezaga dawa tu, kumezaga dawa. Sasa watu wameweza kutumia akili. Akishikwa na pressure hakuna zile dawa za pressure. Kuna vile anakunywa sijui anakunywa sijui zinaitwaga sijui zinaitwaga, kuna vitu vinaitwaga hapa hivi vinasagwa. Alafu watu wanakula na chakula, wanatafuta maherbals. Na zile vitu wanatumia tumia akimwomba Mungu, maana ni vitu natural. Nikagundua hizi miti zote Mungu ameumba na sababu. Kila mti uko na dawa kumsaidia mwanadamu. Kila chakula kiko na dawa kumsaidia mwanadamu. Chochote kile ukistadi vizuri, hata hizi dawa utaacha kukunywa, maana Mungu atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna dawa za macho, kuna dawa za pressure, kuna dawa za sukari, kuna dawa za kila aina kwa vyakula tunavyokula. Bwana Yesu asifiwe sana. So imani yako ikiwa thabiti kwa Mungu, umwamini Mungu moja kwa moja, Mungu atakusaidia. Kuna jamaa mmoja kitambo pale kwetu alikuwa anaamini kwamba mpaka adungwe shindano ndo apone. So siku moja akaenda akaambiwa na daktari hakuna dawa, akasema hapana, Nimelemewa sana, nidungeni tu shindano. Sasa daktari akasema mtu utamfanya nini? Wacha akaingia ndani akachukua maji kwa mfereji akaweka pale kwa ile shindano, akamdunga jamaa akapona, akaondoka akaenda zake. Imani ndio ilimponya, si shindano. Bwana Yesu asifiwe sana. So ukiwa na imani kali katika maisha yako, ile imani itakusaidia. The blood of Jesus is like soap. It doesn't work unless you apply it. Apply in your job, in your children, in your life, in everything. Yaani damu ya Yesu iko pale inangojea tu. Ni kama uingie bathroom alafu uoge, unangojea sabuni itoke mahali unaiwekaga ije kukupaka yenyewe ndio uoge. Sabuni haitatoka pale. Ndio hivyo na damu ya Yesu, mpaka uchukue damu ya Yesu uiapply kwa maisha yako. I apply the blood of Jesus. Damu ya Yesu ikafunike watoto wangu, damu ya Yesu ikanifunike, damu ya Yesu ikafunike kazini kwangu, damu ya Yesu ikanisaidie katika kila jambo, damu ya Yesu nisaidie kwa hili, damu ya Yesu nisaidie kwa hili. Ukiwa unafanya vile, basi kweli inatendeka kwa imani, inatendeka kwa jina la Yesu na mambo yako yanakuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus is the giver of the Holy Spirit with fire. He is the anointer and baptizer of the Holy Spirit with fire. Yesu mwenyewe ndio mpeanaji wa huo moto. Yeye mwenyewe ndo anapeana ule moto. Bwana Yesu asifiwe sana. We don't take other people's anointing. Hatuchukuagi anointing za watu wengine. Hata wanashangaga watu wamekuwa wanadanganywa sasa hivi na mambo mengi. Eti unaenda kuuziwa anointing, unaenda kuuziwa sijui vitambara, unaenda kuuziwa sijui maji, unaenda kuuziwa sijui nini. Sisi kweli tunaombeaga, mchungaji wangu anatuambia mafuta akupee, lakini ile si kwamba ni second hand. It is the direct anointing kwa sababu imetoka kwa mtumishi wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile anointing huwa inakuja direct. Kama umekuja hapa nikuwekelee mkono, ile si namba 2, ile ni namba 1 ambayo imekuja. Kwa sababu gani? Anointing haikuoshwa na Mungu iwe eti napokea nipeane mwingine, apeane mwingine, apeane mwingine. Ni kama kikombe, unajua yale majani yanakuwaga na kipaketi. Yale majani yanakuwaga na kipaketi. Tukisema anointing tunaigawanya hivyo, basi huyu kikombe cha kwanza kimekoroga na yale majani na ikawa kikombe cha pili, cha tatu, cha nne, kija kufika kikombe cha 10 ama cha 15, yule mtu atakunywa ile chai itakuwa imedilute, majani hakuna, yameisha. Sasa anointing ya Mungu haiwezi kuwa ya kupeanwa hivyo. Anointing ya Mungu inakuja direct. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna copies. In the kingdom of God hatuna copies. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unapokuja mimi naitisha tu nguvu ishuke kutoka juu. Nitaitisha tu Mungu ashukishe nguvu yake, akujaze na nguvu ya Mungu na ifanye kazi kwa maisha yako. Na nikitoka pale mimi sijapungukiwa, bado nitakuwa na nguvu. Maana kama ningekuwa na toa yangu nikikupa, basi singepungukiwa, ingekuwa inaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Jesus is ready to give an original anointing. When someone lays hands upon you to anoint you, it is an original spirit that Jesus gives you. Yet we are still connected with the saints from the past. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumeunganishwa na manabii wa zamani. Yesu alipoachilia wakati ule akasema ameachilia nguvu ya Mungu kwa wanafunzi. Alipoachilia wale wanafunzi wakiondoka, nao walituachia, waliachia mababa zetu, nasi tumeachiwa, na ile nguvu ya Mungu inaendelea kufanya kazi mpaka sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. We are watchmen of the night. We have preached with little results, but later men will come with more light, and many will come to righteousness. Bado hatujahubiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana Biblia inasema kwamba yale mambo mitume walifanya, sisi tunaweza kufanya zaidi. Alafu sisi tukifanya zaidi, wanaokuja watafanya zaidi. Maana bado hatujafanya kile ambacho tunatakana tufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. We are working on the tears or seeds planted from other generation. Tunatembea na machozi ya wengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Huo mstari huo unanifanya nasikia kutokwa na machozi. Mimi hapa natembea na Kwa sababu yako. Kuna mtu alikosa vitu kwa sababu yako. Wakati mwingine tunaachaga chakula, tunakaa hata siku 3 tukimtafuta Mungu. Kuna mtu atafunguliwa kupitia yale maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu walijinyima vitu. Kama nilivyokupatia ushuhuda wa baba, alijinyima kazi, akatoka akarudi akaanza kuteseka, akalia. Na kumbukaga tukienda shuleni, wakati mwingine mnatafutiwa viatu, mnatolewa viatu kutoka Taveta, vimebebwa, mama ameenda kutafuta na ng'ang'ana kufanya mabiashara, watoto wake wasiende shuleni mguu chuma, jua ni kali, kiatu kinakatika, wakati mwingine unakimbia unaenda kusimama kwa nyasi hivi, lile jua limekupiga, ndio sasa lipungue pungue kwa miguu, maana mguu inawasha. Alafu ndio ukimbie tena ukienda shuleni. Watu wamepitia ili wengine wapate kufunguliwa.
Yeah.
Watu wamejitoa ili wengine wapate kuwekwa huru, ili wewe upate kufunguliwa, upate kuona ufalme wa Mungu. Kuna watu wamejinyima, kuna watu wamepitia mateso, kuna watu wamelia machozi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa na wewe inakupasa ufanye vile vile. Bahati Mkuku anaimbaga maamuzi yako matokeo ya kesho, amua vyema upate mema. Kile unachoamua sasa ndicho kitakachokuwa kwa generation yako ijayo. Yale utakayofanya sasa hivi, kama hautajitoa, hautalia kwa ajili ya jamii yako, hautalia kwa sababu ya familia yako, hautalia kwa sababu ya watoto wako, basi kesho na wao hawatakuwa na mzigo wa kulilia wengine. Ndio hivyo utakuwa umedilute ile nguvu ya Mungu, itakuwa imeisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakumbuka tukiwa nyumbani, baba anasema hakuna kulala mpaka tuombe. Hata sasa hivi nasumbuaga sana watu pale nikiwa pale kwangu. Watu wanataka kwenda kulala, nawaambia tuombe, hata kama tumechoka tusimame tuombe, hata kama ni maombi mawili. Yaani nasikia hatujafanya. Nikiona eti kila mtu anaenda kuomba kwa kitanda chake, naona kama anafanya crime. Maana hivyo ndivyo nilivyozoeshwa, hivyo ndivyo nilivyokuzwa. Tunaketi wakati mwingine tunaanza kuomba tukipika sima. Unapika sima alafu tunaanza kuimba. Tukianza kuimba tunasahau tulikuwa tunapika sima mpaka inaungua, maana Roho Mungu ashashuka. Tunaanza kuomba. Na ninasema kama baba angefanya vile hangeweza maktaba, hangeweza kutulea mpaka tuwe vile tulivyo sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kuna masharti aliyeka. Juzi nilikuwa na dada fulani, nilikuwa nawaambia, wakawa wanacheka, wanaona ni kama kucheka. Lakini kwangu I was very serious. Nikamwambia mimi babangu alikuwa mkali. Mkali. Unasikiaga mkali. Mkali. Na kama angekuwa mkali basi hangelea wasichana wake 6. Na wakawa wahubiri sasa hivi. Tuko na kijana, wasichana 6 na kijana. Alikuwa mkali kiasi ya kwamba mimi nilikuwa namuogopa. Yaani mkicheka sana, mnaambia mbona mnacheka kama malaya? A very serious man. Akubali mwashaka cha ya nini? Ukitembea utatembea, mbona unatembea ukiangalia chini? Inua kichwa kama vizuri. Yaani unaangaliwa. Mnaangaliwa. Kaambia nilimuogopa babangu mpaka akiwa katika kitanda cha hospitali, nikiwa mkubwa hivi hivi. Nilikuwa nimemuogopa, sijui ni kumuogopa na kumheshimu hata sielewi. Mpaka nakumbuka tumepigiwa simu ameanguka kule Mgange, alienda kuhubiri Mgange. Yeye aliangukia madhabahuni, alienda akiwa madhabahuni. So tunaambiwa ameanguka kule madhabahuni, amepelekwa West. Na unajua alimbeba akiwa haelewi, maana alikuwa hataki mambo ya madawa. So amepeleka pale, nimeenda yuko pale anaingizwa oxygen, amewekewa mavirija virija, sijamgusa. Sikumgusa, nilikuwa namuogopa, naona bado akiamka sasa hivi nitanipata pata. Na niko mkubwa, nimeolewa hivi juzi juzi. Nilimwangalia hapo, nikamwombea akiwa hapo hapo. Brother yangu alijikazakaza akafika, akaongea naye, akamwongelesha nini, lakini mimi sikumgusa, sisemi uongo. Nilimwangalia nikamwombea akiwa pale na mpaka akaenda kwa Bwana. Nikamwangalia akiwa kwa sanduku na akaenda. Nilikuwa naambia wadada wengine kwamba babangu nilimwogopa mpaka akiwa kwa kitanda cha hospitali. Wakacheka sana. Lakini mimi sikuwa nacheka, maana ni kitu serious.
Bwana Yesu asifiwe sana. So kama hangekuwa mkali, basi labda sasa sisi hatungekuwa vile tulivyo. Na ukali wake saa 12 wewe uko kwa nyumba. Unafanya nini huko nje? So mimi nilikuwa natembea, nilikuwa nachekesha, nilikuwa naambia nilikuwa natembea alafu nikisalimiwa na kijana eti kwa sita nasinda. Kwa sita nimefika pale. Nakimbia nyumbani. Maana ukipatwa utaona. So kumbe ukali pia unasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa twamshukuru Mungu, maana hiyo bidii ya hawa wazee, hiyo bidii ya waliotutangulia imetufanya kuwa kama tulivyo. Sasa mimi nitaulizwa maswali na Mungu kama sasa na mimi sitakuwa msaada kwa watoto wangu. Sasa mimi si mkali sana. Mimi si mkali sana na wala sichapaki chapaki, lakini sasa maneno nilisikia mtoto wangu akisema, "Wewe huyu mama asikuongeleshe." Maana maneno ya mami. Sasa nilikuwa nimejificha mahali namsikia. Maneno ya mami yanaingiaga kama mshale. Yaani utakumbuka, afadhali uchape kofi. Taongea maneno yanaingia kama mshale. Nikasema ah, kumbe nakuwaga na maneno makali. Sijajua. Na simgombezi, yaani namuongelesha advantages na disadvantages ya kile anachofanya. Sasa namuonyesha, namuonyesha, namuonyesha mpaka anaona ah, kweli hii haifai na hii inafaa. Kwa uoga wangu wakati mwingine msichana wangu wa tatu ndio nilimsikia akiongea hilo jambo. Anaitwa Rehema. Nikamsikia akisema mamangu maneno yake ni makali sana. Yanaingiaga kweli kweli. Sasa kweli ni kweli nilikuwa naogopaga. Nilikuwa naogopa, yaani naogopa mtoto wangu asije karibika. Naona sasa namuongelesha, namuongelesha, mwingine namuongelesha mpaka akiwa standard 6. Unajua mtoto akiwa anakuwa, msichana akiwa anakuwa sasa unaona tumbo limekuwa kubwa. Sasa tumbo linakuwa kubwa, wakati ule akiwa karibu anataka skati anafunga, namwambia mbona tumbo limekuwa kubwa? Sema mami hata sina shida. Namwambia are you sure? Eh, niko sure. Ai, twende hospitali. Kampeleka hospitali. Nikaambiwa na daktari, nilipeleka kwa mama mwingine. Daktari akaniuliza unataka? Nikamwambia nataka muangalie mtoto wangu, maana naona tumbo limekaa kubwa kubwa. Akamwangalia akasema mtoto wako ako very pure. Mbona umefikiria mambo kama haya? Nikamwambia hata ni uoga tu. Nilikuwa naogopa sasa ile tumbo. Akaniambia mtoto akiwa anakuwa huwa wako hivyo, tumbo linakuwa kubwa. Sasa kumbe nikasikia mama mwingine naye akisema hivi. Kumbe naye alikuwa na huo uoga. Nikasema ah, kumbe ni kawaida. Nilikuwa sijagundua kwa hao wengine. Sasa huyu kwa sababu alikuwa na mwili nikawa nimegundua. Sasa hiyo kitu anaikumbukaga mpaka leo. Sasa sema nimeenda university lakini anakumbukaga vile alipelekwa hospitali. Sasa hawezi kufanya chochote kibaya. Nakumbuka huyu mama kama alinipeleka nikiwa very pure. Sasa sasa hii itakuwaje? Sasa naogopa kabisa. Kumbe ukali ama kuongea pia kunasaidia. Bwana Yesu asifiwe sana. So kile unachofanya sasa kitasaidia kizazi kijacho. Watoto vile unawakuza sasa na vile unawaweka, basi kesho itawasaidia kwa maisha yao ya kesho. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu walilia, walijinyima, walipanda kwa machozi ili leo tuwe vile tulivyo. Amen. We shall reap with joy the harvest that others have planted. Ili wewe upokee kwa furaha kile unapokea. Kuna mtu amelia, amechoka kwa ajili yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunavuna kile ambacho kilifanywa na mababa zetu, kile ambacho kilikuwa mwanzo. Nikasikia kijana mmoja tulikuwa tunamwombea wokovu, alikuwa na baba yake alikuwa mganga. Sasa akawa anaongea anasema, afadhali nyinyi kwa sababu mlipata baba zenu wakiwa wameokoka, maana sisi tumelelewa mahali pa pombe, tumelelewa mahali pa hasara. Huyo kijana hata alioa akiwa standard 7, akaletewa bibi kwa nyumba, anaacha bibi nyumbani, anaenda shuleni kwa sababu ya yale maisha wamepitia. Ndugu yake mmoja amepitia mambo mazito, ameanza kuolewa akiwa mdogo, anasema mimi nimeozwa nikiwa mdogo, nimepitia mambo mengi. Ni mambo anapitia kwa sababu ya mahali ya ule uzao ambao wamekuzwa. Wengine wanateswa na madhabahu ya kwao.
Wamezaliwa mahali pa madhabahu, wanapata shida. Sasa hii kama ulitoka mahali kama hapo, ng'ang'ana kutoka pale, ng'ang'ana kujengea jamii yako, ng'ang'ana kujengea watoto wako ili kesho wapate mteremko. Maana kuna vitu wakipata mteremko wataenda hatua nyingine zaidi kuliko wewe ulipoenda. Bwana Yesu asifiwe sana. So ng'ang'ana sasa, kama ulizaliwa mahali pa madhabahu, ulizaliwa mahali pa pombe, ulizaliwa mahali ambapo watu walikuwa hawajaokoka, ng'ang'ana kuweka jamii yako vizuri, ng'ang'ana kuweka watoto wako vizuri, ili kesho na wao wachukue ule mkondo, na jamii yako utakuwa umeibadilisha completely, utakuwa umegeuza visahani. Bwana Yesu asifiwe sana. In the same way, others will reap the seeds we plant today. Tusome Yohana 4. Yohana mlango wa 4 mstari wa 36 na 36 mpaka 38.
Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Kwa maana hapo neno hilo huwa kweli, mmoja hupanda akavuna mwingine. Mimi niliwatuma myavune yale msiyotaabikia, wengine walitaabika, nanyi mmeingia katika taabu yao.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna mwingine alitaabika, wewe haujataabika. Sasa hii kuna vitu kwako ni mteremko kwa sababu mwingine alitaabika kwa ajili yako. Sasa wewe unatakana utaabike pia. Usipate mteremko ukarelax. Taabika kwa ajili ya wengine wanaokuja badala yako. Ndio maandiko yanatuambia hapa. Nilikuwa nataka kutilia muhuri tu kwa maneno ambayo nilikuwa naongea. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye avunaye hupokea mshahara na kukusanya matunda kwa uzima wa milele, ili yeye apandaye na yeye avunaye wapate kufurahi pamoja. Nikasikia watu wengine kumbe hata na wale wanatoka Waswahili wanajua ya kwamba mkulima ni mmoja, walaji ni wengi. Nikasikia mwingine akisema kwamba anayelima anaweza lima mtu mmoja wakavuna wengi. Sasa wale waliolima wewe ukavuna, na wewe lima ili wengine wakavune pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi naliwatuma myavune yale msiyotaabikia, wengine walitaabika nanyi mmeingia katika taabu yao. Kuna mitume walitaabika, kuna mababa zetu walitaabika, na sisi sasa tukaingia tu katika ile raha bila kujua vile walivyotaabika, bila kujua vile walipata shida. Sasa na sisi tumeingia katika ule mkondo, umeelewa, umepata ufahamu. Ni wewe sasa uanze kutaabika kwa ajili ya wale wanaokuja, uanze kupata shida na kutengeneza njia kwa ajili ya wale ambao wanatakikana waje kurithi kutoka kwako, waje kupokea kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hiyo unaweza kulia na mtu mwingine akafunguliwa kule nje ambaye alikuwa katika shida, alikuwa katika dhiki, na Mungu akamfungua akaja akaokoka, naye akafungua jamii yake. Utahesabiwa kama umetaabika kwa ajili yake. Bwana Yesu asifiwe sana. We are linked up with anointed men and women of former generations. Tumeunganishwa na wale manabii wa zamani. Kile ambacho Mungu aliwapatia kufanya, ule mshororo tu ndio unaunganishwa, si kwamba sisi tuko na mambo yetu mengine. Yale yale walifanya, waliponya wagonjwa, walifungua watu, walifanya mambo mazuri, basi na sisi tuko katika huo mshororo, tunaendeleza ile laini ya watumishi wa Mungu ambao wametutangulia mbele. Bwana Yesu asifiwe sana. We carry the same torch that others carry, the original gospel. We have no copies or imitations. Nabeba nguvu ile ile mitume walibeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Kile mitume walibeba wakati Yesu Kristo alipokuja duniani akateseka, akamaliza mambo yote, na akajua ya kwamba pasipo Roho hakuna chochote kitaendelea. Ndio yeye alipokuwa anaenda akaambia wale wanafunzi, ngojeni katika chumba cha juu, mtapokea nguvu akisha kuachilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu katika Yerusalemu, Judea na Samaria na hata mwisho wa nchi. Bwana Yesu asifiwe sana. Amen. We have the original power of the fire of the Holy Spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Waweza pokea nguvu kutoka kwangu, kutoka kwa mtumishi wa Mungu, Kutoka kwa mjumbe ambaye umetumiwa na Mungu ili ukaweze kupokea ule upako wa Mungu ndani yako na Mungu aweze kukusaidia kuendelea mbele. Na unaweza kupokea nguvu hata kwa mahubiri kama haya ambayo ninakuletea siku ya leo. Mahubiri hayo ukiyapokea vyema, basi yatakusaidia kupokea nguvu na utaweza kufanya mambo ambayo haujayafanya maybe wakati mwingine. Naweza kuwa kuna mambo yalikuwa yanakushinda kufanya, lakini baada ya kusikia mahubiri haya utapokea nguvu ya kukusaidia kwenda mbele. Maana bila nguvu hata mambo ambayo tulikuwa tunaambiwa hapa, mama ambaye anatakana kuzaa bila nguvu hawezi kuzaa. So na wewe bila nguvu hawezi kufanya chochote katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. The Jesus who made past leaders great is still here. Anaweza. Mungu ambaye alifanya wale mitume kuwa wakuu anaweza kufanya hata sasa. Holy Spirit is referred as the source of all powers in the ministry. Yeye ni nguvu ya nguvu zote katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Run the race, the cloud of witnesses is watching us. Kimbia mbio vyema, maana kuna mashahidi wengi ambao wanatuangalia. Naomba tusimame.